Professional nurse na midwife, japokuwa ni professional trader of 7 years of experience in the game mpaka sasa hivi. Lakini niwakaribishe kwanza watu wote wanaoangalia na waliopo hapa kwenye siku yetu nzuri sana ambayo maybe tulitegemea kwa siku nyingi sana kufika siku ya leo. Leo ni siku juu ya Kings Capital, kwa maana kuna kitu kikubwa sana ambacho kimeanzishwa hapa, na zaidi ya yote kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hili, kwa maana wapo wengi ambao walitarajia kuanzisha kitu kama hichi, kilikuwa kwenye mafikirio yao, lakini Mungu katupa kibali ya kwamba sisi tumekuwa wa kwanza kukianzisha. Hii ni Kings Capital Village, na timu yote ambayo unaiona hapa, this is the team ambayo ime make this all happen, na tupo hapa kwa ajili ya ufunguzi. Kwa hiyo niwakaribishe watu waliopo hapa na watu wanaotutazama kwenye Kings Capital Village, ambao sisi ni financial market institution ambao sana sana tunahusika na advisory, so all mentorship, all schools, all live tradings ambazo watu wengi sana walikuwa wanasubiria kuzipata zitapatikana hapa kwenye village ya Kings Capital. So welcome you go guys.
Okay.
Thank you.
Na kwa mfano mtu ikitokea anatamani kuja kufanya kazi na nyinyi, anafanya vipi kazi?
Moja kwa moja tuna utaratibu ambao tayari hupo, kiasi kwamba pale mwanzoni ukiingia utakutana na secretary. Utaratibu wetu ni just contact us, tupo tunawakaribisha watu wote kwa mikono miwili, kwa maana sisi sote ni vijana, ni watafutaji na tupo katika utafutaji.
Okay.
Kwa hiyo fursa yote inayokuja mbele yetu tunawakaribisha watu kwa mikono miwili kujumuika nao.
Okay. Kings Capital unapatikana wapi hasa?
Kings Capital tunapatikana Mbezi Beach hapa karibu na Shoppers. Kwa hiyo tu ukifika Shoppers inakuwa ni njia rahisi, kwa maana ukifika Shoppers una kwa mbele yake kidogo kuna Mbezi Beach Plaza, ukikata tu kulia moja kwa moja tupo mkabala na nyumba ya Diamond Platnumz. Nafikiri watu wanaweza kawa ni kazi nyepesi kufika hapa kwa sababu ni majirani hapa.
Wanafahamu. Okay. Sawa sawa. Sawa tu tupate kukufahamu. Wewe ni mmiliki, ni meneja ama ni
Kwenye upande wa Kings Capital mimi ni founder wa Kings Capital.
Okay.
Yeah, japokuwa nimeambatana hapa na investor wangu pamoja na managing director wa Kings Capital. Ningependa labda niwatambulishe kwa haraka haraka ili media nako pia iwafahamu.
Na tupate kuwazungumza nao kidogo.
Kabisa kabisa. Kwa upande wangu wa kushoto hapa anaitwa ni Prince Ansolia, yeye ni director wa Kings Capital.
Okay.
Nafikiri anaweza akasalimia media kwanza.
Okay. Okay.
Hi everyone.
Hi.
Thank you so much. Na kwa wenye
Well, let us talk with him first.
Okay.
What's your name?
Prince Ansolia.
Prince. Okay.
Yeah.
And what are you doing in Kings Capital?
Yeah, we are here to help people as a Kings Capital. Like we are managing, we are doing online trading. There's a lot of platform to do these things. And that was an idea. We opened this village to help Tanzanian Dar es Salaam people.
Okay.
So here we go.
Okay. Can you explain to us about Kings Capital in details? We need to know more about Kings Capital.
In more details, you should ask this guy. And from my point, he had more information than me.
Okay.
And we are here like as a team, like Kings Capital. It's not about only trading. We will also teach about the lifestyle.
Sure.
Okay.
And it's not about just only trading, because another people just teach about only trading and that's it. We will teach about trading, lifestyle, the life we deserve.
Okay.
So that's why we call it village. It's not a school, it's not a university, it's a village. We teach all at once, like here.
Okay. Okay.
So here we are.
Thank you.
Yeah, na kwa upande wangu wa kulia hapa naye our biggest investor anaitwa ni King Ansolia pia.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo ningependa tu one word.
Yeah, we already.
Ah, okay, already.
Nawe kidogo jitambulishe uzungumze bwana.
Okay.
Just one word.
Uh-huh.
My name is the King Ansolia. I'm the investor in this King Capital.
Okay.
So yeah, that's it.
Let's work hard.
You know how to speak Swahili. We heard you.
No, not much.
You speak.
Not much.
Not much.
We need,
Still how much? But
you may invest a lot, and that's why you can say it.
no, like 100 plus maybe.
Oh, really?
Yeah.
So you know you can say about Kings Capital. What did you say? You can say anything.
No, in King's Capital, right?
Yep.
I saw first time in Insta this guy.
Okay.
Yeah, sure.
They are doing trading this thing. So I have also interest in trading because Zamani I will do this trading things in my college time.
Yeah, sure. Okay.
So I see this guy in Tanzania is doing this thing. I say let him support for opening this villa. That's why we invest in these things. So we can see in forward what we can do now.
And we have big hopes.